Mimi kwa majina naitwa Juma Raibu, ni diwani wa kata Bomambuzi manispaa ya Moshi. Wiki iliyokwisha niliona kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Jamii Forum, kuna video ya mama mmoja ilikuwa inatambaa kwenye mitandao ya kumuonyesha kwamba akiwa anapigwa, akiwa anadhalilishwa na mwanamke mwenzake. Lakini kwa kuwa nimechaguliwa na wananchi wanyonge, kwa kuwa rais wangu anafanya kazi ya wanyonge, basi nikaamua ni vema niungane na Watanzania wenzangu ambao wamekerwa sana na tukio hili, na nikaamua kuingia mitaani kutafuta popote aliko mama huyu ili kuweza kumpa msaada. Na jana usiku majira ya saa 7 nilipata namba zake za simu na nikaungana na Watanzania wenzangu, mkuu wa mkoa pamoja na kamanda wa polisi, nikawapa taarifa hiyo, na leo hii tumemtembelea live nyumbani kwake mtaa wa Msaranga manispaa ya Moshi. Lakini yote haya nimeyafanya kwa sababu wako baadhi ya Watanzania ambao mpaka sasa wanaendelea kujichukulia hatua mikononi, jambo ambalo ni kinyume cha sheria za nchi hii. Niwaombe sana jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro, jeshi la polisi manispaa ya Moshi, wa usiku na mchana wahakikishe wanamkamata mama huyo aliyompiga mwenzake pamoja na kundi lake popote pale alipo, ili aende kujibu mashtaka yake. Tunajua sheria ziko wazi. Mimi nimesoma katiba ya nchi, nimesoma sheria ya ushahidi, nimesoma sura ya 16 sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Hakuna sehemu inasema ukipigwa kibao na ujibu kibao, hakuna. Lakini leo mama huyo ameamua kumpiga mwenzake, ameamua kumuumiza, jambo ambalo mimi kama diwani ninapinga vikali na hakuna sheria inayomruhusu kufanya hivyo. Kwa hiyo niwaomba jeshi la polisi popote walipo wawakamate watu wao na kuwapeleka katika vyombo vya sheria ili waweze kujibu mashtaka yao. Tumeona mama huyo amelalamika, anasema alikuwa shilingi 900,000 na 7,000 ya vikoba, vikoba ambavyo sisi halmashauri tunapambana kila siku kuvikuza, tunapambana kila siku kuwapa mitaji kwa kina mama. Leo hii unamnyang'anya fedha 900,000 na kumwonyesha shilingi 2,000, ni jambo la kupinga vikali. Lakini pia sheria hiyo hiyo, kusoma kifungu cha 225 sheria kanuni ya adhabu sura ya 16 inazungumzia masuala ya grievous bodily harm, shambulio ya kudhuru mwili. Niwaombe jeshi la polisi muhakikishe mnamkamata ili iwe fundisho kwa wanawake wote na wanaume ambao wanapiga wake zao au wanapiga watu kwa kujidai kwamba wanajua sana sheria.
Mimi naitwa Joyce Kiria, wengi wananifahamu kupitia platform ya Wanawake Live ambayo sisi tunaitumia kwenye taasisi yetu ya haki za wanawake kama sehemu ambayo inaweza ikawafikia watu wengi sana kwenye jamii. Lakini kimsingi mimi ni mkurugenzi wa taasisi ya haki za wanawake ambayo inashughulikia masuala ya haki za wanawake na maendeleo ya wanawake. Mimi kama Watanzania wengine, hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii nilishuhudia mama akimpiga mama mwenzake na kwa madai kwamba amemfumania mume wake, yeye huyo mwanamke na mume wake, na kwa kweli niliguswa kama ambavyo baadhi ya watu wameguswa. Na kuna wengine ambao wameona ni sahihi kilichotokea kutokana na changamoto nyingi zilizopo kwenye ndoa na wanawake wanaumizwa sana, kwa hiyo wanafikiri kwamba ni kitu sahihi kilichotokea. Lakini mimi kama mwanaharakati na mdau wa masuala ya haki za wanawake, mimi lile lilinigusa sana, kwanza kwa kuona kwamba harakati zetu zinarudi nyuma, kwa sababu kama sisi wanawake tutaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe bila kuangalia nani aliyesababisha na kuangalia tupambane na ile sababu. Kwa maana ya mwanaume anapoingiza mtu katikati pale, shida ndio inaanzia hapo, lakini sio sisi kama sisi tuanze kudundana. Kwa hiyo nikiwa katika harakati za kujaribu kufuatilia, kwa kweli nilipokea simu ambayo sikuamini kwanza yule dada alivyojitambulisha kwamba mimi ndio niliyepigwa. Mimi nahangaika kumtafuta, kumbe na yeye ananitafuta. Ehe, ilikuwaje? Akaniambia kwa kweli nahitaji uje unisaidie kwa sababu nimefuatilia sana program zako, nimeona ukisaidia wanawake wengi kupaza sauti zao, mimi nimeonewa, naomba uje unisaidie. Kwa hivyo nikauliza kwa nini umenitafuta mimi? Akasema ni kwa sababu najua kupitia wewe ninaweza nikapata haki kwa sababu nashuhudia ukisaidia wanawake. Kwa hiyo kwa kweli nikaona kwanza nikafurahi kwamba yule mama anafuatilia shughuli zetu sisi kama taasisi ya haki za wanawake, lakini pia nikaona kwamba nimeweza kupata urahisi wa kumpata kwa sababu na mimi nilikuwa namtafuta. Basi bila kuchelewa kwa kweli nilikuja Kilimanjaro na haraka haraka niliorganize, niliwasiliana na mkuu wa mkoa, nikawasiliana na Wadau, vyombo mbalimbali vya habari ambao tunashirikiana kwenye mambo ya kijamii, na kwa kweli wameweza kuonyesha ushirikiano mkubwa wa hali ya juu. Kumbuka leo ni Idi Pili, siku ambayo watu wengi wako majumbani wamepumzika, lakini kuanzia mkuu wa mkoa mwenyewe na timu yake ya RPC, lakini wadau wengine, waandishi wa habari, namna ambavyo mmeweza kujitokeza kwa ajili ya kuweza kwenda kutoa sapoti. Nimefarijika sana na ninawapongeza sana, mpongeza mkuu wa mkoa na timu yake nzima, yani kwa maana serikali ya mkoa, na nyinyi kama waandishi wa habari, najua kwa sababu imekuwa changamoto kupata upande wa pili, wale wameshakimbia, lakini RPC amesema hawana pa kukimbilia, serikali ina mkono mrefu na watapatikana. Kwa hiyo na mimi nitumie nafasi hii kusema hili liwe ni fundisho. Unapokuwa na changamoto, dawa sio kupigana, inabidi tukae tuyazungumze. Na Mama Mghwira amesema vizuri sana, wanawake tujifunze namna ya kuishi na hawa wanaume. Maana yake kama unaweza kuendelea kuvumilia tabia za mume wako, basi endelea. Kama huwezi, tafuta namna nyingine. Lakini utakapoenda kupigana, kipigo kama kile mama alichopigwa, angeweza kuua. Ukiua unaenda jela, huenda yule uliokuwa unampiga ndio akaja kuishi na watoto wako. Sasa unakuwa umefanya nini? Kwa hiyo wanawake ni waasi, hili liwe ni funzo. Tujitahidi kuishi na hawa watu, kwa maana ya kwamba kama unaweza kukubaliana na tabia zake, ishi nazo. Kama huwezi, tafuta ustaarabu wako mwingine.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.